Ni imani ya kitu fulani kwamba kitatokea. Amen. Basi twende tukasome Samueli sura ya 17 mstari wa 25 hadi mstari wa 26.
Ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri wingi, naye atamuozesha binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli.
Japokuwa hakujali kwamba anamweza au hamuwezi, lakini nguvu ya Mungu ilipokuja ndani yake alisimama kwa ujasiri na Mungu akamsaidia akaweza kupambana na Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yule Mfilisti alikuwa na nguvu sana. Daudi wala hakujali. Ndivyo wewe mtoto unatakiwa kutokujali chochote na kumpambania Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali Mungu wako atukanwe kati ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Usimame kwa ujasiri. Basi twende tukasome Daniel sura ya 3 mstari wa 16.
Tasoma Danieli 3 mstari wa 16. Mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Hawakujali ule moto utaunguza, simba watafanya kitu gani, lakini alisimama na Mungu akawatendea. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya kwanza inasema ujasiri ni moyo kamili wa Mungu. Yeye ndiyo chama cha ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiyo chama cha ujasiri. Wewe utakapookoka, Mungu atakuwa ndani yako na yeye atakuongoza, na wewe ndiye utakayekuwa wakuu walio chini yako. Bwana Yesu asifiwe. Tena pointi ya pili inasema lakini pia ujasiri ni siri ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri ni siri yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa ujasiri kuwashinda wale wote walio juu, walio chini yako na wale walio maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatueleza kuhusu ujasiri na majasiri wa imani. Mfano Gideoni, Yoshua, Petro, Yohana na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni majasiri katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya nne, ujasiri unatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ujasiri Mungu aliompatia Petro, hata akaweza kusimama na watu wakastabishwa na ule ujasiri wa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe leo ujasiri kuanzia leo, mtumishi wa Mungu. Mungu aachilie leo ujasiri juu yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, ujasiri unasababisha wanaoamini na wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoamini na wasioamini watashangaa ujasiri wako kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Wasioamini na wanaoamini watashangaa ujasiri yako kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, ujasiri unamtambulisha Mungu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Mungu ujasiri utakutambulisha kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome namba 5, samahani. Ujasiri huwafunga vinywa wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri wako utawafunga vinywa watesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kwenye hitimisho. Kwa nini watu hukosa ujasiri? Bwana Yesu asifiwe. Ila wewe hautakuwa katika miongoni wanaokosa ujasiri. Amen.
Sana na ni jambo la kiungu. Hivyo moja ya kitu ambacho adui anakiwinda na kukipigania ni eneo la ujasiri. Maana mtu awe yote asipokuwa na ujasiri, basi kuwa ahata na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyekuwa na ujasiri basi huwa na hofu na hupata hofu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ujasiri iwe ndani yako siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili nayo inasema, na hapa kwenye hofu ndipo kwenye mlango wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa kwenye hofu, unampa fursa adui ya kuingia ndani yako na kufanya kitu cha kiovu. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuwa jasiri na kusimama kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kitendo cha kuogopa na kusema huwezi ndicho kitendo chenyewe cha hofu. Bwana Yesu asifiwe. Hutakiwi kuogopa chochote ikiwa Yesu yupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile sio kitu kwa Yesu, bali wewe ni mtoto wake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda katika pointi ya mwisho katika siku hii ya leo. Kinatosha kushindwa kabla ya kushindwa. Wewe unaposema uwezi, yenyewe inatosheleza kusema kwamba umeshindwa kabla hata ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo fulani unatakiwa mfanye watu wengi, mshindi atapewa kitu fulani. Wewe ukisema uwezi, na ndipo hapo unakuwa uwezi kabla ya kufanya iko kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku hii ya leo tumesoma somo la ujasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Somo linaitwa ujasiri. Anasema tunatakiwa kusimama kwa ujasiri kwa sababu tunaweza kumtambulisha Mungu aliyoko ndani yetu kwa vile tutakavyoonyesha ujasiri wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina nyongeza zaidi. Ninamshukuru, naona neno alilofundisha linajitosheleza.